Master J, unajua historia ya huu muziki vizuri sana. Kumekuwa kuna trending kubwa ya huu muziki wa mapiano, japo kuna watu wamekuwa kichallenge kwamba watu wanakopi na kupaste sana. Unazungumzia aje hii ya sisi kutembelea, mara tunakuwa South Africa kidogo, wa Nigeria kidogo, tukisikia wa Kongo nao tunataka tuwe wa Kongo. Muziki wa Bongo Flava kama hauna msimamo.
Hiyo na laumu maproducer wa Bongo. Zamani producer alikuwa ni kama mbwa ambaye sawa anabweka lakini ana meno. Siku hizi maproducer wamekuwa wanabweka lakini hawana meno. Kwa hiyo msanii ndo ana nguvu zaidi kuliko producer. Umeelewa? Sisi tulikuwa tunaamua, mimi, P-Funk, Mika, Bonny Love, Henrico, tulikuwa tunaamua kwamba tunafanya kitu fulani. Umeelewa? Siku hizi maproducer, naomba niseme ukweli. You guys don't have no teeth, hamna meno. Wasanii ndo wanawapangia nyinyi. Msanii anakuja studio anakuambia bwana, tumeambiwa redioni sasa hivi haya mapiano ndo yana kiki, kwa hiyo naomba upige hiyo. Zamani ulikuwa ukija hivyo, mimi au maproducer wengine nimewatajia, kwanza unakula ngumi, alafu tunakutupa.
Ulikuwa unataka hela master? Pesa kwanza.
Tulikuwa tuna shida hela.
Lakini Master J, kuna kitu kimoja hivi.
Naomba tuheshimu maproducer wa zamani, tulikuwa tuna shida.
Master J, kuna kitu kimoja. Maproducer wa zamani of course mlikuwa hamtengenezi hela, mlikuwa mna hela kuliko wasanii.
No, usiseme tulikuwa tutengenezi hela.
Mlikuwa mnatengeneza hela.
Nasema hivi, album ambayo nimeimaliza mimi ya kwanza advance kabla mtu hajasambaza nani copy hata moja tepu ilikuwa milioni 100. Nitajie msanii sasa hivi ambaye anachukua milioni 100 advance.
Kina Diamond.
Kwa sababu kulikuwa mna social media na mlikuwa mjazaliwa.
Wanasema Diamond anachukua milioni 2 ile boy from Tandale.
Ngoja nimalize. Na kwa sababu mlikuwa bado hamjazaliwa, mnasema kwamba mlikuwa mna hela. Ulikuwepo wakati sisi tunaenda kuchukua milioni 100? Ulikuwa umezaliwa?
Hapana.
Nazungumzia 97.
Ila nilikuwepo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa sijazaliwa.
Ndio maana nasema mlikuwa mjazaliwa hapo, kulikuwa mna social.
Ndio.
Lakini naomba mzingatie kwamba wasanii, vikundi na watu wanaoimba gospel music walikuwa wanachukua advance ya milioni 100 mpaka milioni 200. Nyie hamjui?
Kwa hiyo zamani ulipiga pesa nyingi sana sasa hivi.
No. Pesa zinapigwa hata sasa hivi.
Asa brother, tuzungumzie bwana.
Mimi si hiyo kauli kwamba kulikuwa hamna pesa.
Labda la mwisho kabisa Master J. Sasa hivi tumekuwa tuna show za bure za bure za bure za bure za bure. Yaani inakuwaje?
Afadhali umegusia wewe.
Yaani kwako wewe inakukera vipi? Yaani
Mungu atawasaidia kwa sauti ya Christian Bella. Kwa sababu naona show nyingi lakini show zenyewe hazina kiingilio. Sasa sijui hao wasanii wanaishi kivipi. Mimi sielewi.
Sawa. Sawa brother, tuzungumzie mligawa makundi kipindi BSS inaanza. Utaratibu wa mwaka huu umekuwa utaratibu mzuri kuliko taratibu za miaka yote sana.
No. Sio mara ya kwanza tunafanya vikundi. Sio mara ya kwanza. Naomba, sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza. Hapana, nisikilize kwanza. Mwaka huu mmefanya kinyamwezi zaidi kuliko miaka mingine. Tumeona hata zile chairs mnakaa, zile audition za kubonyeza na nini, imekuwa kinyamwezi sana.
Sawa.
Imekuwa vitu vya tofauti sana. Mligawa makundi kama mlivyokuwa mnafanya kila mwaka, sawa, kukaa na kundi la Master J, kukaa na kundi la Madam Rita na na mwasisi huyo.
Sawa. Unamkumbuka eh?
Kundi lako wewe lilikuwa noma sana.
Sio lilikuwa. Kundi langu ndio lilikuwa noma kwa sababu kwenye sita ambao wameingia kwenye finali wanne wa kwangu.